Kano mabito fwesi khubiranga eino niyengira eino niyengira. Yalimenya ikholela limenya nomusa ikholela limenya limenya. Basye mubechanga murie Vishinda okhuliene khuli balamu okhafwa bapa bukhino okhuliene khuli balamu okhafwa bapa bukhino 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 mai bukhino okhafwa bapa bukhino.
Enguli yolile, busa yolile, omulebe niyo khurumira arere bakhana aliwa namwe bachile wa aliwa oo abosi.
Balange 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 khubawoye siminyi. Balange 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 khubawoye siminyi.
Hey,
Karere kabosi khuliano sa khukakhunemala ewola lipasa olomile oli niwola lipata olakhilwa samwene ndalipasa mbakulila samwene mbawoya samwene nekhala omukhasi womundu ta omukhana kandikho sengwasi ta kasima namusima.
Yeah, amazing sana. Hey, my brother from another mother, how are you?
I'm good, bro.
Yani mwanangu napendeza, I say luku safi, I say. Tukianza kwanza tuanze kwenye kiatu. Pesa ngapi hapo? Inagharimu pesa ngapi hapo?
Kiatu. Hii kiatu si ni ya mtumba wase.
Kiatu pesa ngapi? Ndugu yangu.
Unaona, wacha nikwambie. Kiatu ya juu ni ilikuwa ya mtumba. Sole ndio nikamodify.
So hizi ni vitu mbili tofauti.
Ni vitu mbili tofauti. Yeah.
Aha.
Yes.
Tuje kwenye trouser.
Trouser.
Ah.
Hii nilinunua kama haina mashimo. Basi nikaenda kwa kicharani nikalipa shilingi 15, wakaniwekea ikakuwa rugged.
Ikakuwa rugged.
Eh.
Ashati basi.
Si ati ni hii mtumba tu.
Alafu tuje kwenye chain kwenye shingo.
Hii nilipewa na baby mama wangu.
Baby mama
Aliniambia ati mimi ni best dad.
anaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Monica.
Anaitwa nani? Anaitwa Monica. Si yule ambaye namjua?
Wewe, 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 tutapasua TV.
Wewe. Umesikia kwamba baby mama wa Chofuri anaitwa Monica. So Chofuri,
Yes.
journey yako imekuwaje kwenye sanaa labda?
Mazee imekuwa noma. I'm very sure mazee haijakuwa rahisi sana. Like up and down kama kawaida. Yeah, imekuwa ngori sana. Eh? Tumekuwa na struggles mob. Pesa hakuna. Wewe ni msanii na bado unakata miwa. Yeah, hivyo tu. Eh. Aha.
Yes. Umesikiza kwamba safari yake imekuwa ndefu zaidi, imekuwa ni fresh zaidi. Bado nazungumza na Chofuri pale kitaa, inakuwa ni noma zaidi, inakuwa ni fresh zaidi, inakuwa ni tamu. Chofuri anakwenda kuelezea mengi zaidi kuhusiana na safari yake ya safari yake imekuwaje pale kitaa, inakuwa ni nzuri tena sana mtu wangu. Tutakwenda kupiga hadithi kibao, kuna vitu ambavyo watu kujua kuhusiana na mcheshi Western comedian ambaye anafanya fresh zaidi tokea pande hizi. Amezungumzia kwamba safari haijakuwa mzuri. Unatuambia umekata miwa. Ukai kama mkataji wa miwa.
Ah, nilikuwa tunapiga jokes.
Aha.
Mimi si kila lazima msanii akikuja kwa interview asema ati amekuwa kwa shida.
Aha.
Eh.
So ilikuwa ni jokes, ilikuwa ni utani kwamba si kweli umekata miwa.
Ah, yeah, ilikuwa jokes tu. Ilikuwa jokes.
Wakati ulianza labda safari yako ya sanaa, jamii ilichukuliaje?
Aha. Yeah, as in yangu haikuwa mbaya sana.
Aha.
Actually, yeah, haikuwa mbaya sana. Actually ilipendeza wasee wengi ikiwemo madhe na watu wengine, so hawakuionelea kama ni kitu nafanya kibaya.
Aha. Aha.
Yeah.
Ni kweli kwamba inalipa, sanaa inalipa.
Ndio.
Aha.
Sanaa inalipa manze. Usanii iko na do, bora ukiweka strategies ziko fiti.
Aha. Aha.
Yeah, iko fiti.
Nikikujua back in time, nikujua kama msanii.
Yeah.
Baadaye nikaja nikagundua kwamba pia wewe ni mkali kwenye uigizaji. Ilikuwaje?
Yeah, some years back, kuanzia 2017 kurudi chini, nilikuwa nafanya kazi kama producer, at the same time nimekuwa nikifanya kazi kama msanii rapper.
Aha. Aha. Aha.
Sisi ndio ambao tulikuwa tunatengeneza wimbo ambazo ukipeleka kwa radio wanarudisha.
Quality.
Wanakuambia uko sawa lakini enda jaribu tena.
Quality. Kwanza ulichukuliaje swala hilo kwamba unakwenda studioni unapeleka nyimbo zako kwenye redio, mtu anakwambia quality?
Aha. Aha.
Wewe kama wakati ule ulichukuliaje?
Aha. Si kuona ni big deal.
Ah.
Napeleka wanakataa, narudi huko tena.
Aha.
Si kuona ni like niliona tu pia sijafika hiyo level.
Hujafika hizo level. Nakumbuka kuna muda umenikemea sana, sijui kama unakumbuka.
Yeah.
Kuna muda tumegombana na kaka sana kuhusiana na masuala na quality back in 2017.
Yeah.
Nilikwambia kazi yako haiwezi. Niambia washikaji kwamba kuna muda mimi nimegombana na Chofri kwenye matext kwenye simu.
Haiwezi. Wewe ndio ulikuwa kati ya watu ambao walikuwa wanasema sina kipaji.
Ni kweli? Nilikwambia ukweli, nilikwambia mwanangu fanya kingine. Lakini leo hii nafurahi sana nimeketi na wewe. Ni watu ambao ni kijana ambao umeinspire watu wengi zaidi.
Yes.
So what does it take for someone to be a comedian, to be an actor like you?
Just talent. You are talented, you are good to go.
You are talented, you're good to go.
Yeah.
Changamoto ambazo umepitia ambazo once upon a time ukahisi acha niondokee, acha ikae kando.
Hata mtu ambaye ako na duka la kuuza Borcam ako pia na challenges.
Aha.
Kwa mfano unaweza kuwa huko kwa duka na mtoto wako ametoka shule na ako na njaa na anaanza kukula Borcam za biashara. Unaona?
Aha.
So same as to entertainment industry, challenge ziko mob.
Aha.
Unafika mahali unapiga kazi haisikiki, unapiga kazi bado haijafikia wasee vile unataka according to expectation.
Aha. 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 Aha.
So pia inakuweka morale chini kidogo.
Aha.
Yeah.
Siri yako ni nini kwenye game? Siri yako ni nini haswa? Nimekucheki ukiwa na wenzako ambao pia wana majina makubwa zaidi nchini Kenya. Labda siri yako ambayo imefanya ukakutana na wacheshi ambao wapo katika kaliba za kwako.
Yeah, I think pia wana respect kitu nafanya.
Aha.
Like pia kumingle na watu kama Shiti na watu wakina Mulamwah na others artist wenye wako wanafanya kazi yenye inaonekana pia.
Aha. Aha.
Pia wanaangalianga msee unajituma kiwango gani.
Two.
Umeona? Like wakiangalia page ya huyu jamaa, huyu boys ako na million 17 million.
Aha.
Huyu ni boys ako true, anajituma.
Aha.
So tunaweza fanya kazi.
Aha.
Yeah. Wewe unaelewa mambo ya masuperstar.
Naelewa masuperstar wana kidudu cha kiburi sana ise.
Kiburi kweli kweli.
Aha. Au umezungumzia masuala ya kiburi, kuna tetesi kitani kule. Hizi ni naitwa Mashilawadu kitaa. Waandishi wa magazeti kitani ya Bungoma kwamba Chofri ni miongoni mwa watu ambao wana kiburi. Ni kweli?
Nakuanga na kiburi kwa mama watoto peke yake.
Lakini kwa watu wengine?
Watu wengine tuko tu sawa.
So wale ambao wanaandika hizo habari tuwakanyagie.
Waandike tu, haina shida. Waandike tu.
Na watu sometime watu wanaangalia you have a team, uko na ule jamaa anaitwa Sokoto, una yule mwingine ambaye unye wa katikati na kando wacha, una watu wa kike pale. Mulipatana vipi?
Nimefanya kazi kama solo kuanzia 2018 March, na pia hapo nyuma nilikuwa na issue sana na kutaka support kutoka kwa watu.
Aha. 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 Aha.
Like before nianze nilikuwa natafuta mtu mwenye anaweza nifanya mentorship, na ikawa ngumu sana kupata msee.
Aha. Kweli. Aha.
So wakati nilipata platform pia kidogo nikasema ai manze, ndio Western isonge fiti, let me come up with something inaweza kuwa supportive to the local artist kama mimi.
Aha. Aha. Aha.
Na ndio nika come up na company inaitwa CA Films Kenya.
Aha. Aha.
Kwa hiyo CA Films Kenya nikakuwa na strategy moja kali sana ya kufanya signing artist. So kwa pilika pilika zangu wengine wakatamani kuwa kama mimi na nika inspire watu wengi. Then among of them ndio tukakutana na SKT Sokoto 039, tukakutana na akina Wamocha, tukakutana na Nekesa, tukakutana na Matata 24, tukakutana na maboys wengi.
Aha. Aha.
Yeah.
So wote wako chini ya uongozi wa lebo yako?
Yeah, imekuwa hivyo, but sahii CA Films Kenya haina signed artist.
Aha.
Yeah, tume Watu wamemalizana na contract zao, so kampuni iko tu.
Aha. Aha.
Next month ndio tunaenda kufanya official launch ya kampuni kama lebo, na pia itakuwa ina sign wasanii wengine wapya from next month.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Au kuna watu ambao umewataja ambao umefanya nao kazi. Ni kweli kwamba wewe na Wamocha ampo kwenye good blood? Hizi tetesi zimekuwa kwamba wewe na Wamocha hamsikizani, ni kwamba mmekosana hivi?
Yeah, like tunaongea kama mandugu, tunaongea na lakini yeye anafanya kazi kama yeye.
Aha. Aha.
But like penye amefika nikasema sasa wewe fanya kazi kama wewe.
Kama yeye. Aha. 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 Aha.
Yeah.
Shemela kwaje?
Yeah?
Shemeji kwaje?
Shemeji yako?
Shemeji, shemeji.
Shemeji yangu na wewe?
Shemeji Khalai
Oh, mke wangu.
yuko poa?
Mimi.
Mke yako poa? Nyumbani yako poa? Hizi tetesi ni kweli?
Zinasemaje?
Zinasema kwamba umemtoka. Kwanza amekuacha, si kwamba umeachwa. Nakubali kuachika, ni kweli?
Ni aliniwacha na nimekubali na niko.
Ni kweli. Unajua kwa watoto wa kiume kubali kwamba umeachwa for the first time umevunja rekodi, and I say. So ni kweli kwamba wewe na Nekesa ampo pamoja?
Yeah, we are not dating again.
Aha.
Alisema imetosha na pia mimi nikasema ni sawa.
Aha. Nimesikia kwamba kuna mtu ambaye sasa anavalia kiatu cha Nekesa, ni kweli?
Mimi
Kuna mtu ambaye ameingia kwa nafasi ya Nekesa.
na hata kama ako hata haionekana tena.
Kwa nini?
Sika vile umesema kama ako hata waionekana na kama hata pia yuko tena hata waikuwa.
Sasa si kama mandugu, ni wapi tutapeleka dawari?
Eh?
Mandugu kama si nafaa tumjue pia. Huyo ni shemeji. Jinsi tulivyomjua Nekesa, tungependa tu tumjue yule pia.
Aha. Na nikipata ndaleta.
Aha.
Si unajua mimi ni mtu wa mtandaoni. Tukileta tunaweka tu hapo muone.
Aha. Aha. Today Nekesa, unajua Nekesa yuko pa around.
Yes.
Nitafutie Nekesa pale aje. Nitafutie Nekesa. Tafadhali nitafutie Nekesa. Anakuja producer director, nitafutie Nekesa. Kuna zawadi ambayo amesema nakuletea. Utaipokea?
Mimi
Hala ya kupea zawadi utapokea? Mwambie atulie kwanza, anipe muda kwanza ajibu hili swali. Aha.
zawadi.
Kuna kibox amekibeba kidogo anakileta.
Siwezi nikachukua.
Why?
Sijui, sidhani kama kuna mtu anaweza nunua kitu mimi naweza taka kama si mimi mwenyewe. Yeah.
Ndio huyu anakuja. Mlete polepole yule dada, na ni mrembo. Nekesa Khalai mlete polepole. Kile kibox msaidie anapoleta. Mwambie atulie kwanza. So Chofri, turudi kwa masuala na sanaa yako. Labda mwaka huu mashabiki na East Africa kwa ujumla na Kenya, watu watarajie kipi kutoka kwako?
Mambo ni mengi, strategies ni mob.
Aha.
Like right now manze, kazi inakuja back to back.
Aha.
Yeah, inaenda kuwa kazi mingi sana kwa sababu we are heading to 100,000 subs on YouTube.
Aha. True. Aha.
Na too bad nilipoteza access ya account yangu ya social media ya Chofri, but I'm working on it, how vile naweza recover, but at the same time pia nimefungua new page inafanya poa sana hapo Facebook na Instagram.
True, juzi. Aha. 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 Aha.
Yep.
So how is your relationship with Bungoma artist and generally Western? Your relationship with talents generally. Uhusiano wako uko aje?
Wasanii wapo, kuna wale tunaongea na wao na kuna wale hatufanyi kazi.
Aha. Aha.
Yeah, so tupo tu, tupo tu, yeah.
Aha. What's your plan this year? Kwa wasanii ambao wana ndoto kwa kama wewe, labda kuna kitu ambacho umewapangia?
Yeah. Kuna event moja kubwa sana December.
Aha. Aha.
Wakati ukifika tutakuwa tunaiweka wazi kabisa kwa wale wenye watakuwa signed next month.
Aha. Aha.
Yeah.
Nimekucheki unafanya karibu sana na Basil. How is Basil? Uhusiano wako na Basil?
Yeah, Basil ni beshte yangu kutoka kitambo.
Aha.
Tumekuwa beshte yangu for now 7 years tangu tujuane.
Aha. Aha.
So tumefanya kazi mingi sana. I think hata DJ anaelewa hiyo maneno, amepiga piga ngoma kadhaa.
Aha. Aha.
From next month at least tutakuwa tuna advance relationship yetu pamoja.
Aha.
So tuta update pia.
So unamaanisha kwamba huenda Basil akawa miongoni mwa vichwa ambavyo unakwenda kuvisign kupitia lebo yako.
Yeah, kuna uwezekano.
Aha.
Yes.
Tuje kwa hizi Ashakum si matusi na yapo yamesemwa pale kitaa. Ni kweli kwamba unahusika katika vyama vya siri?
Sir. Kuna chama inaitwa ya Sir
Kuna vyama vya siri, in short cult.
Cult.
Chama cha siri, vyama vya siri anaisema.
Mimi.
Tetesi zipo?
Kwa nini?
Sijui.
Mimi ni Mkristo. Ama juu vile nilinunua koti mpya juzi. Hizo ni story tu. Ni story tu.
Aha.
Obviously lazima zikue.
Aha.
Yeah, ndizo zitu keep to move.
Aha.
Yeah, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na mwenye anasema hivyo, I think ako so lazy.
Aha.
Hata unaona huko reserve, watu wenye hawaendangi kazi, venabo ni unasikia kibukusu.
Aha. Omwami mbulanga lubukusu.
Abe nabo ni balosi. Unaona mtu ambaye hafanyi kazi anapenda kuwekelea watu maneno sana.
Aha. Aha.
Anaongelea watu, lakini matajiri hutawahi ona akiongelea mtu.
Aha. So ni kweli kwamba we ni miongoni mwa wasanii wa cheshi ambao ni matajiri Kenya? Ni kweli nikisema hivyo?
Utafanya wavunje mlango kwangu bwana.
Ama tangaza mali yako. Dola ngapi kwenye benki?
Mimi kitu najua, niko na ng'ombe 3 tangu nianze usanii.
Aha. Aha.
Nilinunua ng'ombe ngapi?
3.
3. Kuku saini 2, kondoo 1.
Aha. Aha.
Hiyo tu ndio niko nayo.
Nifanyie hesabu ng'ombe huyo ni ng'ombe wa kike. Director anafanya hesabu, anaenda kuonesha kwenye screen. So Chofuri mazee, nashukuru sana.
Thanks.
Zungumza na vijana ambao wanakutazama leo kwenye TV ambao wana ndoto yako kama yako.
Yeah, kila kitu iko possible. Especially ukiwa ni msee uko na talent na unajituma. I believe kila kitu iko like, hakuna kitu yenye haiwezekani. The thing is, lazima tu kuwe msee unajiamini na uko focus na kitu na drive. So at the end of the day, buli sindu sinyalikhana.
Everything is possible.
Yeah.
Fresh zaidi tano mazee. Thanks for coming. Namuita Chofuri. Chofuri, zungumza kama yule Chofuri ambaye tumeweza kumuona kwenye mitandao unapotoka. Yule Chofuri wa kawaida yule. Yule ambaye namuonaga kwenye YouTube tu.
Unajua MC Reagan, mimi mwenyewe sijui wakati nafanyanga hizo shoots na kuanga nini imetokea. Umeona? So kama unaweza niruhusu ama NACADA inaweza niruhusu mimi nitumie moshi live on air, ni sawa.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Nafanyanga nikiwa under influence.
Unakuanga chini chini. Sio? So ni rasmi kwamba Chofuri anavuta bangi. Chofuri ni mtumiaji bangi. Umekiri. Ni rasmi kwamba Chofuri ni mvuta bangi. Umekiri pale. Umesema tukuruhusu.
Sasa uliniuliza ni moshi ya nini bro? Inaweza kuwa ni moshi tu ya miti za kawaida.
Lakini ulitaja NACADA, ulitaja NACADA pale. So mabibi na mabwana, ni rasmi kwamba Chofuri ni miongoni mwa wacheshi nchini Kenya na East Africa na dunia, ni kwamba wanashabikia moshi. Ametaka kunitoka. So Chofuri mazee, thanks for coming. Next time najua itakuwa ni noma zaidi.
Yes.
Kuna ngoma yako hapo, DJ QUPE anakwenda kuipiga, ningependa uperform.
Okay.
Right, ni muda wako Chofuri unapopiga ngoma yako hii hapa.
Ewa engila sebolera okenda ta kamuchuli somanya ta bana befwe noli omulamu lya khubyo.
Maiwe, maiwe, ikhoyela bulamu. Papewe, Kano mapito fwesi khubiranga eino niyengela, eino niyengela. Yalimenya ikholela limenya, nomusa ikholela limenya, limenya. Basi mubechanga murie vishinda. Okhulienda khuli balamu, okhafwa bapa bukhino. Okhulienda khuli balamu, okhafwa bapa bukhino. Bukhino, bukhino, bukhino. Mai bukhino, okhafwa bapa bukhino.
Sangalila limenya, limenya. Khubelekha khumenya khumwekha mwekhalala. Oh, endalo ino yebusangafu, yebusangafu, fu, fu. Yebusangafu, yebusangafu, fu, fu.
Mwimenya lino kamuchuli mbawo wakamanya tawe. Kendie nebilio khafwe mukabane byange. Kendimote makeup endekho designer. Esangalile bulamu, bulamu. Bona bwasyele enje ndayi mainyokha olye bulayi. Bona bwasyele enje ndayi papa inyokha olye bulayi. Jete njete jete nesilumulamu sime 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 nendi nebulamu.
Okhulienda khuli balamu, okhafwa bapa bukhino. Okhulienda khuli balamu, okhafwa bapa bukhino. Bukhino, bukhino, bukhino. Mai bukhino, okhafwa bapa bukhino.
Uhai bala ukifa itawashwa taa, usaidizi wa utanyimwa hadi kukaa. Dunia da wanadamu na chuki na herufi pinde pinde, mambo yao zero zero, furaha leo leo, sijui ya kesho kesho, mkono ujao baadaye.
Pesa indie.
Record.